Mi kwa jina naitwa Karume Ikandiro. Mnamo muda wa saa 9 alikuja Kurwa ambaye ndiyo baba mji wa pale kwa yule mama aliyefariki, akaja akapiga dirisha kwangu, akapiga dirisha anaita kwamba mama, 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 mama. Kauliza nani? Akasema mimi, njoo uniangalizie vya kwangu hapa. Vya kwako nini? Njoo. Sasa nikatoka, kwa kutoka na mimi nitoka tukavaa nguo na mke wangu kwenda kuangalia, kweli ni hivyo, kwenda kumfuata kule nyuma na ukuta, kwenda kuangalia nikakuta watu wamekufa, sigiri likiwa liko jikoni na maharage yamesha waka.
Naitwa Victoria Simon Mapunda, ni afisa mtendaji wa kata ya Busanda ambako tukio limetokea. Limetokea tukio la familia moja kupoteza maisha. Chanzo kilikuwa ni jiko la mkaa ambapo inasemekana mzazi wa kike alikuwa ameinjika maharage kwenye jiko la mkaa na kuliingiza lile jiko kwenye nyumba wanapolala, na wakafunga milango pamoja na madirisha.
Asante, yapo mengi tu jamani, na mimi niwaongezee lingine kwa nimelisahau.
Kwa hiyo ilivyofika majira ya saa 9, jirani mmoja akawa ametoka, alikuwa anajihisi hali ya tofauti, akaona kwamba hii hali sio ya kawaida, akatoka kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa majirani zake.
Unajua haya majanga, vitu vingi vinavyosababisha hata petroli. Kuna watu wanalala na petroli ndani, kuepukana navyo kulala na vitu ndani yenye mlipuko.
Ndio kufika kwenye nyumba hii, kwenye hiyo familia akakuta kwamba
Hapa Bubutu tu hapa kuna familia ilipoteza maisha hivyo hivyo petroli.
akaita sana, lakini hakukuwa na mtu yote ambaye alikuwa anaitika.
Kwa hiyo tuepukane kutunza vitu vyenye milipuko ndani ya nyumba yetu, ya nyumba zetu.
Kuita majirani wenzake ndio ikabidi wafungue dirisha na kuingia ndani, wakakuta kwamba ni baba pamoja na mama na watoto wawili wakiwa wamelala hawajitambui, na ndani kulikuwa kuna joto kali sana. Ndio wakawachukua wakawapeleka hospitali zahanati ya kijiji cha Shurungule ambacho na chenyewe kipo ndani ya kata ya Busanda. Lakini baada ya taarifa za daktari, mama mzazi pamoja na watoto wake wawili walikuwa wameshafariki. Lakini mzazi wa kiume yeye alikuwa katika hali hatarishi, lakini baada ya matibabu akawa yupo sawa. Kwa sasa amehamishiwa hospitali ya Katoro kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kweli tumepokea taarifa ya msiba hii mitatu katika hali ambayo kweli ya kusikitisha mno, baada ya kuambiwa kwamba wenzetu kule Busanda ndani ya nyumba moja wameweza kufariki dunia kwa shida ya jiko la mkaa ambalo walikuwa wakilitumia kuchemsha mboga yetu ya nyumbani. Hatukuweza kwa kweli kuvumilia, basi tukaanza kufuatilia tukio limetukiaje, na pengine kufika hata kuona mahali ambapo tukio limetokea. Lakini tukaambiwa tukio limetokea Busanda, lakini maziko yatakuwa wapi? Yatakuwa huku. Kwa hiyo tukaona vyema tuje huku kuja cha kwanza kushiriki nanyi kwenye hii huzuni, lakini pia kuwatieni moyo kwamba Mungu wetu aendelee sana kutufariji. Lakini la tatu, sisi tuliobakia tuanze kujifunza kubadilika na kuchukua tahadhari ya matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kutuletea misiba yote hii mitatu, na mwenzetu mmoja akiwa bado amelazwa. Kwa tukio hili ambalo mmelisikia wote, ni kwamba jiko la mkaa liliachwa mle ndani likichemsha maharage. Sasa nafikiri limechemka, mkaa ni mkaa, nyumba imefungwa, madirisha yamefungwa, milango imefungwa. Kwa hiyo ile hewa ambayo tunavuta mara kwa mara ya oksijeni ikawa imeisha. Kwa hiyo ikaanza sasa kutoka ile hewa mbaya ya ukaa, carbon dioxide. Na hicho ndio nafikiri ndio kimepelekea vifo vya hawa wenzetu watatu. Tujifunze kitu gani? Cha kwanza nafikiri tutumie sana Eneo maalum kwa kupika vyakula vyetu. Tusifanye upikaji wa chakula kwenye mahali ambapo tunalala wenyewe tena. Lakini pia ni hatari kwa sababu bado hata kama madhara ya moto yangetokea ilikuwa pia ni shida. Kwa sababu jiko hilo la mkaa na chakula na sufuria pengine ingeweza kulipuka, si ndio? Ingeweza kulipuka pia. Kwa hiyo nyumba pia ingeungua. Kwa hiyo kazi yetu nyingine ya kujifunza hapa ni kwamba tusifanye mapishi ya chakula kwenye nyumba ambayo tunaitumia kama makazi yetu. Kwa ndugu zangu, pamoja na hii pole, tujifunze hayo ya kuendelea kujikinga na kuchukua tahadhari, tusipike chakula ndani ya mahali ambapo sisi tunakwenda kulala. Lakini pia tusilaze chakula jikoni eti kwamba nipike mapema kiive usiku niamke bila kusumbuka kwamba likeshe moto unawaka halafu mimi nilale usingizi. Madhara yake ni makubwa na ni mabaya kama haya ambayo yametokea. Sasa hilo ni moja la moto na mkaa. Bado ziko pia tahadhari nyingi mbalimbali za kwenda kuchukua. Majira haya ni ya mvua, na sisi wengine hapa tuna vyoo, wengine tuna visima vya asili, na wengine tuna machimbo ya michanga, na wengine tuna mito inapita katikati ili uvuke kwenda upande wa pili. Kwa hiyo tahadhari hizi zote tuzichukue mara kwa mara. Kwa mfano, hakikisha una choo ambacho ni imara, huwezi kudumbukia au mtoto hawezi kufanya nini? Kudumbukia. Hakikisha vyanzo vyetu vya maji, visima vya asili vimekaa vizuri, watoto au watu wazima wasidumbukie. Tuhakikishe maeneo ambayo tulikuwa tukichimba michanga ya kujengea ujenzi na yenyewe pia ni salama kwa watoto. Lakini pia tuhakikishe kwamba hata tunapovuka baadhi ya mito yetu nako pia tunavuka katika hali ambayo ni ya usalama zaidi.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Peter Nkwabi, ni kaimu DFO. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia na wanakijiji kwa msiba ambao umetokea. Napenda kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Kinga na tahadhari ya moto ni zile hatua zinazochukuliwa ili majanga ya moto yasiweze kutokea. Na mafanikio ya kinga na tahadhari ya moto yatapatikana pale tutakapofuata maelekezo yafuatayo. Kwanza kabisa tuje swala la kupikia ndani. Kupikia ndani kama hili janga hililotokea jana, hatushauri kupikia ndani. Matokeo yake ndio hiyo, watu wanakosa hewa ya oksijeni, wanapoteza maisha. Lakini pia tuepukane na watoto kuchezea mishumaa. Mishumaa nayo imekuwa ni sababu ambayo imekuwa ikileta madhara ya moto. Lakini pia tuwazuie watoto kuchezea vibiriti. Lakini vyanzo vingine vya moto vinatokana hata hii mikaa tunayonunua kwa wenzetu wanaopitisha na baskeli. Mikaa mingine inakuwa haijazimika vizuri. Unaweka chumbani kwako, kile chumba kina venti, kwa hiyo ile hewa ya oksijeni inaingia, inasababisha sasa ule moto kuwaka, yale magunia yanaanza kuwaka.